Unatazama Mshindi TV. Ombi lako limesikika.
The battle against the president, William Ruto, has been a battle against, a battle by the altars which have raised the others. So, because he is being raised by a different altar than the one that has raised the others, and majority of politicians in the nation of Kenya thought that the other altar was the only altar that can raise a man and raise him very high. So many of them followed the other altar. Now, when he detached from their company, spiritually, they decided, even physically, politically, and in all other aspects, they divorced him. But he stood his ground in God and see what the Lord has done. Why do you think that some people have mocked God outrightly? It's because they understand that this altar is coming to destroy an altar that has been ruling and reigning for a long time. So the issue is not personal, neither is it human. It is in the spirit. The nation of Kenya will benefit immensely from a godly covering over our nation. And let me tell you this. Dr. William Ruto is not a rebel. For those who feel like he rebelled against President Kenyatta, it's not true. Even President Kenyatta knows that Dr. William Ruto is not a rebel. It's not. The man could just not fit in a mold that the kingdom of darkness wanted to box him into. And because God wanted him raised up, that's why this had to happen. It is a good thing. It is going to be diffused completely. And God has a way of moving his servant. Listen, I don't want to go into some of the details that the Lord has spoken to me about.
Dawa ya kutoka kwa deep poverty is becoming generous. So unashindaje uchawi? Unaushinda. Kama ni uchawi wa kukosa, unatiwa nguvu na kuwa stingy. So in other words, maroho yale unatumiwa ndio ukue, uendelee kuwa poverty, uendelee kuwa poor. Kwa sababu kama umerogwa kukosa, mashetani yale utumwa sio ya umaskini, kwa sababu tayari uchawi wa umaskini umekukalia. Pepo ya umaskini huwa inatoka ipelekwe kwa mtu mwingine ikamfanya maskini. Sasa kwako kuna achagwa pepo ya kuwa stingy. So hata tukiwekelea mkono pepo ya maskini toka, haitoki, haiko. Haiko. So hata tukishinda hapo tukikemea pepo ya umaskini haitatoka. Kwa sababu pepo iliyoko sasa ambayo iko mamlakani ni ile pepo ya kusustain umaskini. Pepo wa umaskini alikuja akakutengeneza, akakuelekeza saidi ya umaskini, alafu akaacha driver. Driver wa umaskini anaitwa be stingy.
Ukipata kitu kula umalize. Eh? Ukipata gari tembea nayo mpaka ikuwe scrap metal. Kabla haijakuwa scrap usipeane. Usijaribu. So unawekewa hapo, kama ni redio kaa nayo mpaka ikuwe ya kufunga na blada. Na ya kutoa nyenje. Unangonga ngonga pa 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 itoke nyenje hivyo. Na redio moja nilipatiwa na Samuel. Pastor Samuel, ambao nilikuwaga after some time lazima upige itoke nyenje kidogo. Unaifunga hivi na mkanda hivi. Iendelee kuwepo. Sasa iongea mpaka siku ile itanyamaza kabisa. Sema nakataa hiyo. So roho wa kwamba siwezi peana, sitaachilia, sitakubali kusaidia mtu yeyote. Hiyo roho inakuaga inafanya ni mfanyikazi wa roho ya umaskini. So roho ya umaskini alikuja akaanzisha kazi, akaajiri roho ya kutopeana kabisa. Unakataa kupea watu na Mungu. Unasema mimi sifanyagi mtu kazi bwana. Mimi jasho yangu nakula bure. Hapana. Haiwezekani. Wewe ulikuwa wapi tukifanya kazi eti kwamba eti nikugawie? Nikugawie kitu gani? Fanya kazi. Unasikia mteule ameongea kama shetani. Ha? Poverty inaendelea kushika mizizi. Endelea kumshangilia, endelea hivyo. So roho ya umaskini inatembeaga inaangalia kama kazi inaendelea vizuri. Maana ilifungua duka kwako, ikafungua duka kwa huyo mwingine, ikafungua duka kwa huyo mwingine. Sasa anapitanga akicollect tax na faida. Lakini yeye hayuko pale. So ukitaka kumshinda, toa huyu ambaye aliachiwa kazi, ambaye ni pepo wa kuwa stingy.
There are some of the things that seem to be okay today, they'll be pushed out of the way so that the country can have enough food, enough money, pay the debt. The kind of wisdom that will be at work in this government has never been seen before. This government will clear the debt. They may be giving themselves a year. It will be earlier than a year. People will be willing to sow seeds into debt payment, and there shall be debt cancellations. Listen, read my lips. Debts shall be cancelled, and within the next 12 months, this nation shall see favor that you have never seen before. Listen, wealth transfer is real, and it's going to happen in our nation. Listen carefully. The amount that this country is indebted is not that much. Listen, God is going to do what he did in Egypt when the children of Israel were living. God made it possible to ask of the Egyptians to give them their precious wealth, their wealth. And they plundered Egypt in one night. Slaves went out wealthy, rich, with silver, gold, and even when they had silver and gold, their clothes never tattered. They were never torn.
Their shoes were never destroyed on the way. They grew with them. Even when they had money, they never bought food once.